Na kwenye ule mchezo wewe pambano lako lilikuwa kama la utangulizi. Vipi lile pambano lenyewe halisi ambayo tulikuwa tunalisubiria tukaliona mtu kapigwa pale raundi mbili tu mtu kalala, unalizungumziaje lile pambano?
Mimi nalizungumzia naweza nikasema wale mabondia waliocheza nao, yule bondia aliocheza naye labda angekuja akacheza na yule bondia ninacheza naye mimi, wakaona ngumi zinakuwa vipi. Umeona? Sababu mimi sikuangalia ngumi nikaona labda kuna ngumi za upinzani, ikiwa game ile ndo mini card. Ndo game ambayo tunaisubiria na Watanzania wanaisubiria kwa wingi sana. Kwa hiyo mnaona mapromoter wao wanaangalia na mabondia kuwaleta Tanzania. Umeona? Wasituletee tu malabibi wanakuja wanakatakata vitunguu kwenye lingi, zile ngumi, si unajua?
Mwisho siku mtu anaweza akafa pale.
Mtu anaweza akafa.
Alafu mambo yakawa mengine.
Mtu na mtu huko ana mazoezi unamleta pale na kwa mambo mengine. Kwa hiyo walete wapinzani kweli. Tuone watu wanapigana, tuone kweli upinzani upo yani.
Kwa kibongo bongo promoter kama alizingua hivi.
Promoter hajazingua. Promoter hajazingua, lakini wawe makini kuangalia mabondia wa kuwaleta.
Okay, sawa. Hapa pale ile siku ambako kulikuwa na ule mchezo wa Mfaume Mfaume, promoter alisimama pale na kusema kwamba bana kutakuwa na mapambano mawili. Kuna mjomba Kidunda atatuwakilisha kule Songea, lakini Twaha Kiduku mwezi wa 8 kama sikosei alisema atakuwepo Mtwara. Labda kwenye haya mapambano mawili tutegemee kukuona katika pambano lolote la utangulizi.
Bado sasa hivi sijapata kazi, kwa hiyo ningeomba Tanzania wakae mkao wa kula. Tutakapokuwa karibu basi tutawapa maelekezo kwamba tuna kazi lini au inakuwa vipi, lakini mpaka ile game zimeshaandaliwa zisha katika msimamo na ziko katika kutangazwa, bado sijapata fight. Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye mazoezi makali, nasubiria mpinzani yoyote atakayetokeza, nasubiria promoter yoyote unanisikia, unataka kunipa kazi mimi, yani yoyote atokee, nipo tayari kwa kupokea kazi na kufanya kazi mbele. Sababu sasa nataka nipigane, tuniletee mabondia. Viazi wa Tanzania hapa siwataki, nataka niletee mabondia nipigane.
Kwa hiyo kibongo bongo yani kama wataki fulani hivi
So kwamba siwataki, labda siwataki mabondia hawana viwango vya kucheza na mimi.
watakushusha kiasi fulani.
Ehe, bondia atakushusha afu kila siku mtakuwa mnagawana pointi.
Ikitokea kutoka kazi, labda wewe ungependa uwe katika pambano la utangulizi katika pambano lipi, baina ya Twaha Kiduku mwezi wa 8 au huyu Kidunda mwezi huu wa 7?
Lolote tu mimi nakaa. Lolote. Yeah.
Na labda Watanzania wategemee kitu gani hasa brother kutoka kwako, kwa sababu Watanzania tunapenda ngumi.
Bwana wa Tanzania kikubwa wategemee furaha, yani wategemee yani furaha zaidi ya pale walioipata ile pale furaha. Najua Watanzania wanatujua vizuri na mimi najua wanataka nini Watanzania, ndio maana nasema sasa hivi tunafanya mazoezi, tumeanza mazoezi, tunakomaa mazoezi ili mradi tuwape ile furaha Tanzania. Tunajua kwa Watanzania wakae kwa kutuombea na kutuombea kazi nzuri. Umeona? Tunajiandaa kuwapa furaha, yani ngumi furaha, yani ngumi sherehe. Umeona bwana? Ya, kwa Tanzania wakae mkao wa kula.
Kwa mimi naamini Hamisi Maya, mchezo wa ngumi ni mchezo wako unakuletea mafanikio, lakini pia burudani. Ukiachana na burudani ya ngumi, labda burudani nyingine ni ipi ambayo wewe uko nayo benefit sana kwamba ukitoka hapa leo una enjoy?
Burudani bwana naipenda nyingine, naweza nikasema labda mpira.
Mpira.
Ya, mpira naangalia.
Na kibongo bongo timu gani?
Mimi bwana, mimi mnyama.
Simba. Aziz Ki umemuona bro?
Ya, tumeshusha kifaa hicho.
Aziz Ki kaja pale Yanga na tarehe 13 kuna bato pale kati ya Simba na Yanga.
Bwana Yanga mjiandae.
Wajiandae sana.
Mnyama tuko vizuri.
Ila ujue Aziz Ki alishawazalilisha mnyama kule mkoani, alimchekecha vizuri sana Inonga pale, Mkude akabaki kushoto na akafanya mambo yake.
Baba, si unajua kibongo bongo mambo mengi, lakini tumejipanga sasa hivi Simba.
Mko Misri wazee.
Nadhani wamejipanga vizuri. Ya, hatuwezi tukakubali kupigwa yani mara mbili au yani kupoteza, yani hatuwezi tukakubali yani tukapoteza mara mbili. Hata katika boxing bwana, unapozidiwa mara ya kwanza, mara ya pili kwanza unajiuliza, uliza kwamba hapa bwana nilizidiwa ilikuwa vipi? Kwa unajipanga. Nadhani tumejipanga Simba. Tumejipanga sio kidogo.
Kazi wanayo.
Bwana Yanga bwana, mlipo kazi mnayo. Watani kazi mnayo.
Na kibongo bongo wewe msanii gani wa music ambaye unamkubali?
Mziki katika kibongo bongo bwana, Na wakubali wasanii wengi, lakini bwana kuna wasanii kama wakina Disaster, Nyambi Rere, Ndungura. Au bwana unaweza ukasikia nimewataja lakini ukawa huwajui.
Ni kweli, ni kweli.
Wasanii wakubwa ambao nawaonea mbali wakina Ndungura, Nyambi Rere, Disaster Vina.
Kizazi kipya hiki.
Yeah.
Bila shaka hao uliowataja ni wana hip hop hao.
Kabisa.
Ulikuwa unatamani pambano lako linalokuja kama lako yani lipiganiwe ndani ya nchi au nje ya nchi?
Bwana kwanza sasa hivi niwape tu taarifa tu mapromota, yani kama wanaleta kazi walete kazi, kwa sababu sasa hivi tumesimama, tumestiki, tunataka tupigane yani hapa hapa Tanzania, kwa sababu nje tushasafiri sana yani. Nje tushasafiri sana, tuna pambano mengi sana international. Hapa nyumbani hapa nadhani Tanzania wengi hawajatuona tukicheza, wale wakisikia Maya Maya, bwana Maya nani huyu Maya? Wakati Maya kashaenda kumpiga Mkenya, umeona bwana, Maya kashaenda kumpiga Mjerumani, watu hawajui, umeona? Kosa Maya inabidi acheze Tanzania. Kwa kama kuna mapromota hapa Tanzania, inabidi walete kazi na sisi tunazipokea kazi. Na sisi bwana tunataka kazi za watu wa nje, kwa sababu hapa Tanzania tutagawana pointi tu, afu hamna boxer mwenye kiwango cha kusema akacheza na sisi. Hakuna boxer mwenye kiwango cha kucheza na sisi. Kwa hiyo mapromota tunaomba kazi watuletee watu wa nje kama vile watu wenye nyota 2, 3, 4 na kuendelea huko, tuweze kucheza nao na tuwapige. Sasa baada ya kufikia mbele huko ndo tutajua sasa tutatangazia lini tutaenda kucheza mbele au itakuwa vipi, lakini sasa nataka kazi za hapa hapa Tanzania.
Na kuna ugumu gani pambano kupigania nje na kupigania ndani ya nchi?
Au unajua mwenyewe mcheza kwao utunzwa.
Ndio.
Yeah.
Ah, okay, sawa. Basi kwa hilo tunashukuru sana brother. Labda neno la mwisho kwa timu yako, kama tunavyozungumza timu Maya. Labda ungeomba kitu gani hasa kwa timu Maya, wale watu wanaokuangalia kwa Maya? Yaani neno la mwisho ulitamani uwaambie nini?
Bwana cha kuambia kwanza, nawapenda sana. Pia naomba muendelee na support yenu, nawaandalia furaha.
Unatuandalia furaha.
Yeah, nawapenda sana. Naomba support yenu, nawaandalia furaha.
Brother, mnajua mabondia mnajitamba sana, lakini mwisho wa siku mnapokuja kupewa kazi kiasi fulani inakuwa kama mnatuzingua, mnatuangusha hivi, yani mpaka tunaumia mjue wa Bongo.
Sasa sisi hatuongeagi. Kuna mabondia kuongea, sisi tunafanya kazi. Si unaona kazi tulioifanya pale. Sasa ukitaka kujua ile kazi iko vipi, wawape mabondia zao hapo, afu ndo utajua kazi ni ndogo au kazi iko vipi.
Kama vile Dula Mbabe
Dula Mbabe sidhani kama ni kilo yake. Wawape kilo ambazo ni kilo zangu mimi.
kilo 66.
Yeah.
Okay, ina maana Dula Mbabe yuko juu zaidi yako.
Yule kilo kubwa.